Mwanzilishi kwa rehema zake na fadhili zake asubuhi ya leo. Asifiwe Bwana Yesu milele. Atukuzwe Bwana Yesu milele. Ainuliwe Bwana Yesu milele. Asifiwe.
Asifiwe Bwana Yesu milele.
Asifiwe Baba.
Asifiwe Bwana Yesu milele.
Atukuzwe Yesu.
Atukuzwe Bwana Yesu milele.
Ainuliwe Baba.
Ainuliwe Bwana Yesu milele.
Asifiwe Yahweh.
Asifiwe Bwana Yesu milele.
Atukuzwe Yesu.
Atukuzwe Bwana Yesu milele.
Mwokozi Yesu alinifia nipate uzima milele. Mwokozi Yesu alinifia nipate uzima milele.
Sema.
Asifiwe.
Asifiwe Bwana Yesu milele.
Atukuzwe Baba.
Atukuzwe Bwana Yesu milele.
Ainuliwe.
Ainuliwe Bwana Yesu milele.
Music. Hivyo tunamshangilia Mungu wetu wa mwanzilishi ambaye ametupatia amani na uzima asubuhi ya leo. Hivyo unaweza kupiga vigelegele na makofi kwa Yesu. Atukuzwe Baba.
Atukuzwe Bwana Yesu milele.
Ainuliwe Yesu.
Ainuliwe Bwana Yesu milele.
Maana hakuna kama yeye.
Atukuzwe Bwana Yesu milele.
Asifiwe leo.
Asifiwe Bwana Yesu milele.
Atukuzwe.
Atukuzwe Bwana Yesu milele.
Hey.
Asifiwe Yesu.
Tunamsifu milele na milele Mungu wetu wa mwanzilishi. Oh milele, haleluya milele, haleluya milele, asifiwe milele milele.
Milele, haleluya milele, haleluya milele, asifiwe milele.
Asifiwe milele.
Milele, haleluya milele, haleluya milele, asifiwe milele.
Atukuzwe.
Milele, haleluya milele, haleluya milele, asifiwe milele.
Ametuponya sote.
Milele, haleluya milele, haleluya milele, asifiwe milele.
Asifiwe.
Milele, haleluya milele, haleluya milele, asifiwe milele.
Hey, solo.
Haleluya kwa Bwana Yesu. Tumpigie Yesu makofi pole pole tukiendelea.
Makofi, makofi, vigelegele kwa Yesu. Milele, haleluya, milele, haleluya, milele, asifiwe milele, milele,
Haleluya milele, haleluya milele, asifiwe milele.
Milele, haleluya, milele, haleluya, milele, asifiwe milele.
Milele, haleluya milele, haleluya milele, asifiwe milele.
Imba. Anatupenda sote,
Haleluya milele, haleluya milele, asifiwe milele.
anatupenda Baba.
Milele, haleluya milele, haleluya milele, asifiwe milele.
Ametuponya na magonjwa sugu
Milele, haleluya milele, haleluya milele, asifiwe milele.
milele yote. Atukuzwe Mungu wetu wa zamani.
Milele, haleluya milele, haleluya milele, asifiwe milele.
Inuliwe juu sana.
Milele, haleluya milele, haleluya milele, asifiwe milele.
Ametukuka sana, hakuna kama yeye.
Milele, haleluya milele, haleluya milele, asifiwe milele.
Hakuna kama yeye.
Milele, haleluya milele, haleluya milele, asifiwe milele.
Haya, twende. Ndio hiyo, ameinuliwa juu sana. Yesu mwana wa Mungu alitufilia msalabani tuweze kuwa na wokovu. Hata kile kitu hujapata utapata tu. Uwe na imani yako peke yako, ukitarajia kwamba Mungu atafanya tu. Usiangalie muda, usiangalie umengoja kwa muda gani. Mungu ni mwaminifu. Vigelegele kwa Yesu. Mungu anatupa watoto, Mungu anatupa kazi, Mungu analinda familia zetu. Atafanya na kwako vile vile.
Alikuja kwake,
He came to his.
alikuja kwake.
He came unto his.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wale walio wake, wale
But those who are his,
waliozaliwa
who are born
kwa kusudi jema ili watende mema, hawakupokea, wakabaki kwa mabaya yao,
with a good purpose, that they do good, they never receive. They remain in their evil and loved the world instead.
wakapenda dunia, wakamkataa.
They rejected him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kwake kweli,
It is his truly.
hata sisi ni wake, maana aliyetuumba ni Mungu Baba.
We are his truly. Because one who created us is the Lord the Father.
Yeye anaitwa mwana wa kwanza Yesu Kristo,
He is called the firstborn, Jesus Christ.
na sisi ni ndugu zake.
And we are his brothers.
Yeye hakuwa mgeni hapa, alikuja kwake.
He wasn't foreign here. He came to those who are his.
Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana,
The world and everything in it is the property of the Lord.
lakini walio wake hawakumpokea.
But those who are his never received him.
Lakini anasema wale waliopokea, wale walipewa uwezo kufanyika wana,
But he says, those who received were given the power to be made the children of God, to be made sons.
kufanyika wana. Waliopokea aliyoyanena, aliyoyafundisha, waliomwamini kwamba yeye ni Bwana, si ndugu wa kawaida, ni Mungu ndani yake.
Those who received what he spoke, what he taught, those who believed in him, that he is the Lord, not an ordinary brother, it is God in him.
Hawakumpokea kama mwanadamu, wakampokea kuwa ni Mungu.
They never received him as a human being. They received him as God.
Walifanyika wana wa Mungu, wakapewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
They were made sons of God. They were given the power to be made.